Dodoma Jiji FC dhidi ya Simba Sports Club watapambana leo Februari 4 saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma, ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara na ikiwa ni mechi ya kiporo kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa nimekuandalia rekodi na takwimu za Dodoma Jiji dhidi ya Simba katika mchezo huu wa leo. Tunaambiwa kuwa mechi tatu za mwisho za ligi kuu iliyocheza Dodoma Jiji FC kwenye uwanja wa nyumbani imefanikiwa kufunga goli kwenye kila mechi hizo. Jumla amefunga mabao matano ikiwemo ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Ihefu Football Club. Simba haijapoteza michezo mitano ya mwisho iliyocheza katika ligi kuu. Jumla amefunga magoli 15 kwenye mechi hizo ikiwemo ushindi wa goli 7-0 dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Walima Zabibu Dodoma Jiji FC wameshinda mchezo mmoja tu kati ya michezo mitatu ya mwisho waliocheza katika ligi kuu, huku wakiwa wamefunga mabao mawili na kufungwa mabao manne. Wekundu wa Msimbazi Simba wameruhusu kufungwa bao moja tu katika game tatu za mwisho walizocheza katika ligi kuu. Bao hilo walifungwa dhidi ya Yanga Jumapili ya Novemba 7 mwaka 2020 katika sare ya bao 1-1 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Kwenye mechi hizo za ugenini jumla wamefunga magoli 9. Mshambuliaji wa Dodoma Jiji FC Seif Karie ndiye kinara mabao ndani ya klabu hiyo akiwa amefunga mabao 5. Kocha wa Simba Mfaransa Didier Gomes da Rosa anaiongoza klabu hiyo kwa mara ya kwanza katika ligi tangu alipochukua nafasi ya Mbelgiji Sven van der Broek aliyehamia katika klabu ya FAR Rabat ya ligi kuu Morocco. Niliyekuletea rekodi na takwimu za mchezo kati ya Dodoma Jiji FC dhidi ya Simba. Mimi ni Jackson Fanuel wa Kayuni Online TV.